Kombe la dunia, kwa sababu tunaona ameshachukua makombe yote akiwa na ngazi ya vilabu, lakini pia kwenye upande wa timu ya taifa akachukua Copa America msimu uliopita akiwafunga Brazil, lakini kwa sasa hivi kombe kubwa lenye hadhi ni kombe la dunia, na ameshaona mpinzani wake wa karibu ambaye ni Cristiano Ronaldo kashaondoka kwenye mashindano.
Mm. Ndio.
Sasa ni kama vile yeye ana karata yake mwenyewe, anajua yeye aicheze vipi, na ndio kitu kinachomsababishia mpaka dakika hii kwenda kuonyesha kiwango chake anachokionyesha mpaka dakika hii.
Mm. Aichezeje? Mhm. Croatia wameshindwa kabisa kuliona lango la mpinzani. Jana uliutazama mpira kidogo.
Ndio.
Tunaamini ya kwamba huenda kuna walichokifanya, lakini harakati za kuweza kuliona lango imeshindikana kweli mpaka 3-0. Hii inakaaje? Ama kwa mtazamo wake wamekwama wapi? Mbinu za mwalimu zimefeli ama inakuwaje?
Croatia sio kuwa mbinu za mwalimu zimefeli.
Mhm.
Croatia ukirudi nyuma kwenye michuano hii kuanzia hatua ya kwanza ambao wanacheza na Morocco mechi ya kwanza, ni timu ambayo haina forward nzuri, lakini unapoona ni timu ina uwezo wa kujilinda vizuri zaidi, wao wasifungwe, na ndio maana mpaka dakika hiyo wanaenda kwenye mechi ya jana wamepata ushindi kwenye ndani ya dakika 90 mchezo mmoja tu dhidi ya Canada waliofunga goli 4.
Mhm. Ndio.
Ukirudi kwa Canada unaona kabisa sio mpinzani yule ambaye anastahili.
Mm.
Walienda na Japan hadi 1-1, wakaenda kwenye mikwaju ya penalty akapita, wakaenda na Brazil 1-1 hadi 120, wakaenda kwenye penalty wakapita, na hata jana ndicho walichokuwa wanasubiria.
Wanasubiri.
Kikubwa kwa upande wa Croatia jana, tumsifu kocha Argentina, aliamua kuwakabidhi mpira. Unajua unapomkabidhi mtu mpira ucheze yeye, ni lazima atafunguka nyuma kukufuata wewe, na yeye akawa anatumia counter attack kwenda kumwadhibu Croatia, na hapo ndo ile hata ule mfumo wao wa kujilinda ukawa hawakai kwenye muundo, kwa sababu wanapokuwa wanaenda kushambulia wanashambulia wao kwa haraka, unajikuta timu haijakaa kwenye muundo sahihi wa kuzuia zaidi, na ndio maana wakapelekea kufungwa goli 3.
Mm. Mhm. Ndio.
Lakini pia goli 3 mimi naona zilikuwa ni chache, wangeweza kufungwa hata goli 5 kama Argentina wangekaa vizuri, kwa sababu aliwapa mpira na ndio maana mpaka mpira unaisha Croatia amemiliki mpira zaidi ya Argentina, lakini mwisho wa siku mwenyewe matokeo ni Argentina, kwa sababu kwenye michuano kama hii ya kutoka hasa kwenye nusu fainali unatakiwa ucheze kifainali, unatakiwa usiangalie unachezaje, unaangalia target yako iko wapi, na ndio kitu ambacho Argentina wameenda kucheza.
Mm. Mm.
Wao waliangalia wamalize mchezo mapema na wakaingia kwenye plani ambayo Croatia wanaitaka.
Mhm.
Wao walikuwa wanalazimisha wacheze pasi nyingi, wakati Croatia anacheza pasi nyingi ndio wao wenyewe walikuwa wanapoteza muda, kwa sababu wao walikuwa wanalazimishwa kucheza vile na Argentina, kwa sababu Argentina walikuwa wameshaziba mianya yao yote na wakalazimisha kucheza vile.
Ndio. Mm. Sawa. Hivi leo Argentina anamsubiria kati ya Morocco na Ufaransa ili kuweza kucheza naye hatua ya fainali. Leo Morocco ana kibarua kingine, anakutana na Ufaransa. Nini kitatokea? Kocha mkuu wa Morocco ameweza kupewa sifa nyingi kwamba kutoka huko mpaka hivi sasa alipo ameweza kuibeba Morocco. Tutazamie mchezo wa leo ambao ni majira ya saa 4 kamili za usiku.
Morocco na Ufaransa ni mechi ambayo ipo 50-50, kwa sababu ukiangalia sehemu ambayo Morocco amepita unashika kichwa unasema kwa nini mpaka sasa hivi ana survive.
Ndio.
Ni kama vile ni mgonjwa ambaye watu wengi wanamkatia tamaa kuwa hapa anaenda kufa, lakini ghafla amefufuka.
Mm. Mm.
Sasa ndio kitu ambacho anachokifanya Morocco, kwa sababu kwenye kundi ambalo alikuwepo alikuwa na Croatia, alikuwa na Ubelgiji, alimfunga Ubelgiji, na ukizungumzia Ubelgiji unatakiwa umzungumzie mtu kama Lukaku, yupo mtu KDB, Kevin De Bruyne, yupo mtu anaitwa Hazard. Unaona kabisa ni daraja ambalo wanalingana na daraja la Ufaransa.
Ndio. Mhm.
Wakaja wakamfunga Ureno, wakatoka sare na Hispania. Unaona kabisa ni timu ambazo zipo daraja la juu karibia na Ufaransa. Sasa mimi naamini wao wanachohitajika kukifanya Ufaransa kama wanahitaji kuwafunga Morocco, kwanza ni kwenda kwenye mechi wakiwa wanajua wanaenda kutafuta nini na kuifungua safu ya ulinzi Morocco, kwa sababu Morocco wana tabia moja, wana uwezo kukaa nyuma zaidi, na hasa kiungo wao namba 6 haondoki kwenda eneo la mbali, anawalinda vizuri mabeki wake, lakini pia yupo Hakim Ziyech anarudi upande ambao anacheza Hakimi, wanakuwa ni kama mafullbacks wawili, lakini muda huo akitumia counter attack.
Ndio. Mm. Mm.
Tuliona mechi dhidi ya Ureno. Ureno ni timu ambayo mpaka sasa hivi tunaamini ina kizazi cha dhahabu kwa wachezaji wao.
Ndio.
Yupo Bruno, yupo Bernardo Silva, yupo mtu kama Cristiano Ronaldo.
Mm.
Unaona kabisa ni timu ambayo imekamilika, lakini walichokuwa wanakifanya wao wanafanya counter attack na mwisho wa siku wakapata matokeo. Na ni mechi hizi hizi za madaraja haya haya, ila kwa upande wa leo mimi naamini kama Ufaransa umewaangalia jana Argentina walivyocheza, ndivyo wanavyotakiwa kwenda kucheza dhidi ya Morocco.
Mhm.
Wanatakiwa wampe Morocco mpira wao na wawashambulie kwa counter attack, lakini wakiwa wanacheza mpira ku process zaidi, utaona kabisa watapata ngumu tabu sana kuwapenya hawa watu.
Mhm.
Lakini leo kuna vita ya watu wawili, Hakimi pamoja na Kylian Mbappe.
Mhm. Ndio.
Hawa ni marafiki wakubwa, wanacheza PSG na wote wanacheza namba mmoja anacheza beki namba 2, mwingine anacheza namba 11.
Mm.
Ni lazima watakabana.
Mhm.
Hawa ni watu ambao wanajuana, ni marafiki kwa muda mwingi. Sasa kuna kitu ambacho wao wenyewe watakitengeneza, kila mtu anahitaji kuonyesha ubora ambao wanao. Ila mimi mpaka dakika hii na wasifu Morocco.
Mm.
Unajua kilichobaki kwa Morocco ni surprise tu kwa watu, lakini kwa malengo yao yameshatimia.
Ndio. Mhm.
Wanachokihitaji ni kutetea timu yao, ni kutetea bara la Afrika, kuwa sasa wanahitaji kuonyesha kuwa kuna kitu ambacho wanacho au kuchukua ubingwa. Na leo hii Morocco watakuwa na matokeo na mashabiki wengi, hasa upande wa Argentina.
Ndio.
Argentina wanaamini endapo Morocco akapata ushindi wa leo, utaona kabisa wana uwezo wa asilimia kubwa Argentina kwenda kuchukua ubingwa kiurahisi kwa Morocco.
Mhm. Ndio.
Lakini pia kwa wakati huo huo Ufaransa wana mashabiki wengi kwa upande wa Cristiano Ronaldo, kwa sababu wanaamini huyu ndo ambaye anaenda kumsimamisha Lionel Messi kuchukua ubingwa. Hapa unaanza kuona kabisa kuna vita ya mashabiki wa pande zote mbili.
Mm.
Ukitoka kwenye ufundi uwanjani, unaona kabisa Morocco hawawezi kubiti kwenye 1v1 na mchezaji yeyote wa Ufaransa, lakini kwenye juhudi zao unaona kabisa wanacheza kwa juhudi, na siku zote unaambiwa ogopa kupigana na mtu ambaye yeye hajali chochote, amekufa hajafa, yani yeye anakuja tu kupigana wewe.
Mm. Ndio.
Ni kitu kibaya, ndio Morocco anachokifanya.
Mm.
Morocco yeye anacheza liwalo na liwe, amefungwa hajafungwa, liwalo na liwe, na ndio maana mechi zake zote anapata ushindi kwa sababu anaamini hana anachokipoteza.
Ndio.
Aliocheza na Ureno aliamini yeye ndo anaenda kutoka, kwa sababu watu wengi walikuwa wanampa nafasi Ureno, lakini mwisho wa siku akawa anapambana, anasonga mbele.
Mhm. Ndio. Anasonga mbele.
Na hata leo hii ukimsikiliza kocha wao vizuri, anaamini hawana wanachopoteza, lakini targeti yao imekuja tena, wanahitaji ubingwa. Unaona kabisa wanaamini hapa walipofika wanahitaji kupigiwa saruti na Waafrika wote kwa kufikisha timu yao hapa na kuwakilisha vizuri bara la Afrika.
Ndio.
Lakini wao wenyewe kwa mchezaji mmoja mmoja anatamani kuchukua ubingwa, anatamani kuwa kama ameshasonga kote huko, bado hatua moja kwenda fainali, na ukishafika fainali kombe liko pale unaliona, chochote kinaweza katokea.
Mm. Mm. Mhm.
Na hapa ndo Waarabu wanakuwa na ukichaa huo, wanahitaji matokeo ya haraka na wapate ushindi.
Ndio.
Ukienda kwa Didier Deschamps ambaye ni kocha wa Ufaransa, yeye hofu yake ni kuondoa, amezungumza ni mashabiki wa Morocco.
Mhm.
Inaonyesha hata mechi ambazo Morocco amezishinda, kwanza kashinda nje uwanja kutokea na mashabiki wake.
Ndio.
Mashabiki wa Morocco kwenye kombe la dunia wanapiga kelele kuliko mashabiki wowote.
Mm.
Ni mashabiki wanashangilia ndani ya dakika 90 au 120 bila kupumzika. Na hapo ndio tunaanza kuona kama kocha amezungumza kuhusiana na mashabiki wa timu hii, unaona kabisa kuna upande ambao hata timu kama Ureno zilizotolewa ni hofu ya mashabiki wao. Kuna kelele ambazo zinaingia ambazo hata wao hawajawahi kuzisikia. Sasa ni kitu ambacho wa Morocco wameshajijengea, na ukienda kwenye akili ya mchezaji mmoja mmoja, wanaamini wana uwezo wa kuifunga Ufaransa. Kama umedraw na Croatia, umemfunga Ubelgiji, umemfunga Ureno, kwa nini usimfunge Ufaransa ambao wote kiwango ni sawa?
Ndio. Sawa. Tuweze kutoka kwenye kombe la dunia turejee Tanzania ambapo kuna hili sakata la Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sport Club ambaye ameweza kuondolewa. Wengi wanaamini kwamba Barbara alileta mafanikio makubwa ndani ya Simba. Kuna mikataba wameingia Simba, kuna mishahara, posho mbalimbali, lakini baada ya kuweza kuachia ngazi mambo mengi yanaweza kuibuka hapo kwamba kuna nini kinaendelea, kuna hii kinaendelea. Tuweze kumzungumzia. Tunajua kwamba ndani ya msimu huu Barbara Gonzalez amefanya mambo makubwa. Licha ya madhaifu labda huenda anayo, lakini kuna kitu ambacho ameweza kukifanya mpaka Simba Sport Club ikaweza kuonekana na kukua, na mpaka sasa hivi naamini ina utajiri labda zaidi ya bilioni 4, lakini kabla hakuwepo yeye nahisi ilikuwa zaidi ni bilioni 1 na pointi fulani hivi. Sasa hivi tunaongelea Simba ina bilioni 4 ndani ya uongozi wa Barbara Gonzalez. Hivi leo anaondoka, anakuja mwingine. Utadhani Simba Sport Club itaenda kusalia katika hali yake ya kifedha ama itaweza kushuka ama itapanda zaidi? Tumzungumzie Barbara Gonzalez.
Kwanza Barbara alichokifanya kwangu mimi namuelewa Barbara alichokifanya, kwa sababu imeshafika wakati umeshafanya mambo mengi, una uwezo wa kukaa pembeni upishe mtu mwingine.
Mhm. Mm.
Haya yote ni machaguzi. Lakini ukija kwa upande wa Simba, kuna siasa ndani ya Simba zinazoendelea, kwa sababu kuna viongozi ambao wanaamini wao ni wana Simba kuliko Barbara.
Wanaamini wao wanaijua Simba kuliko mtu yoyote, na ndio kitu ambacho mpaka dakika hii kinaenda kutokea kwa ndani ya Simba. Tukimzungumzia Barbara kama Barbara, mafanikio aliyoyafanya. Unajua Barbara wakati anaingia ndani ya Simba aliingia kama CEO wa muda, lakini baadaye watu wakamwona yeye anafaa na wakampa nafasi hiyo na akaitendea haki.
Ndio. Mhm.
Mpaka dakika hii unamuona Barbara ni mwanamke ambaye amepigana vita vikubwa sana na watu wengi.
Mhm.
Sakata la Barbara la kwanza, watu wengi ambao walimpenda ni la Haji Manara, kuibua mambo yake ya Haji Manara aliyokuwa anafanya, na ambaye Haji Manara akaenda akathibitisha kuwa yeye ni mwananchi, akaenda upande wa Yanga.
Mm. Mhm.
Lakini baadaye unaona kuna baadhi taarifa za ndani ya Simba, kuna baadhi wanasema Barbara yeye ni mtu ambaye ameziba mianya.
Ndio.
Unajua kwenye Simba na Yanga kuna watu ambao hawafanyi kazi, ila wao wanategemea kupata pesa.
Mhm. Ndio.
Sasa Barbara yeye alikuwa anafanya kitu kimoja, wewe kama hupigi kazi hutapata pesa.
Mhm.
Lakini pia kwenye mambo ya mahesabu ya pesa alikuwa makini zaidi. Na hapo ndo unajua kwenye kazi yoyote unapokuwa wewe ni mtendaji na unafuatilia sana kila hatua ya mtu anapofanya kazi na unamlipa ile stahiki yake ambayo hafanyi humlipi, ni lazima kwanza kuna watu ambao hawatakupenda.
Mm.
Na ndio kilichoenda kutokea kwa Barbara.
Ndio.
Haya mambo mengine yanayozungumzwa mimi naamini ni siasa ya mpira, kwa sababu tumeliona mambo hayo.
Mm.
Siwezi nikasema kuwa Simba itashuka bila Barbara, kwa sababu siwezi nikajicommit kuwa Barbara ni bora kuliko mtu yoyote. Barbara alikuwa hayupo Simba na Simba ilikuwa ina survive.
Ndio. Mhm.
Lakini leo hii Barbara anaondoka, ameiacha bilioni 4 pale.
Mm.
Mimi naamini anaweza kaja CEO mwingine watu wakamsahau Barbara, au akaja CEO mwingine watu wakasema bora Barbara, kwa sababu hawa bado Simba hawajapata mtu.
Mhm.
Lakini mimi binafsi naamini kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya Simba ambacho sio kizuri kwenye mpira wa Tanzania.
Mhm.
Siasa zimekuwa nyingi. Ukienda Simba na Yanga kuna siasa nyingi ambazo zinatokea, na hata Azam sio wameshaanza kuingiza hizo siasa.
Ndio.
Na hata swala la Barbara mimi naamini ni swala la siasa. Lakini huenda Barbara pia kuna sehemu ambayo anahitajika, kwa sababu tetesi ninazozisikia mimi, kuna sehemu ambazo kuna timu kubwa barani Afrika zinamhitaji Barbara, lakini pia Barbara anafanya kazi na shirikisho la mpira Afrika CAF.
Mm. Ndio. Mm. Mhm.
Sasa huwezi ukajua Barbara kwa nini ameamua kukaa, kwa sababu Barbara yeye sababu yake kubwa anasema ameamua kupisha uchaguzi mkuu.
Mm.
Uchaguzi mkuu ni mwezi Januari, kwa nini unaondoka hapa? Hata sisi kama tunafanya kazi hivi hapa, labda kuna uchaguzi unakuja mwakani, hauwezi ukasema mimi naacha kutangaza hapa ili nipishe uchaguzi.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa uendelee mpaka ule uchaguzi utakaofanyika. Sasa Barbara yeye alichokifanya, mimi naamini kama kuna mtu kamshauri Barbara, kuna vitu vingi kaangalia. Siwezi nikasema Barbara alikuwa sahihi ndani ya Simba au hakuwa sahihi, kwa sababu sina ushahidi wowote wa kumuonyeshia kuwa Barbara alikuwa sahihi au alikuwa hayupo sahihi.
Mm. Mhm.
Lakini tutamzungumzia kwa matendo aliyoyafanya kwenye kipindi chake ndani ya Barbara, ndani ya miaka yote hii. Simba imefika robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mm. Mhm.
Hakuna CEO yoyote ambaye ameshika kuifikisha.
Ndio.
Simba imekuwa inaingia mikataba mingi na makampuni makubwa. Tumeona waliwahi kuingia na SportPesa, sasa hivi wana MBet, tumemuona Fredi Vunjabei akiwa pale kwenye udhamini wa jezi. Unaona kabisa kuna watu ambao wanaenda kuwekeza pesa, na mtu hawezi akawekeza pesa kama hakuna uongozi imara. Mimi naamini hao watu walioenda kuwekeza pesa kulikuwa kuna uongozi imara, na ndio maana Barbara ameenda pale.
Mm.
Sasa haya mambo mengine mimi naamini ndani ya Simba wenyewe kuna siasa ambazo ni za mpira wanazozifanya, na kuna watu wanajiita kuwa wao ni Friends, kundi moja linaitwa Friends of Simba.
Ndio.
Ni kundi ambalo kuanzia zamani lilikuwepo.
Ndio.
Hili kundi linaongozwa na watu wanaojiita wao ni Simba halisi.
Mm. Mhm.
Sasa kama kuna mgogoro umeshaingia hapa katikati, mimi naamini huu mgogoro unatakiwa umalize mapema kabla hata mwezi wa pili wa michuano ya kimataifa. La sivyo tunaweza tukaona kitu kingine.
Mm.
Na huu ni wakati wa usajili. Kama mtendaji mkuu hayupo, mimi naamini mambo mengine yataendelea, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinaweza vikasimama kwa sababu mtendaji mkuu hayupo.
Mhm. Sawa, nikushukuru sana Elisa. Mtazamaji wa RF Media, naamini ya kwamba umeweza kuyasikia yote ambayo tumeweza kukuchambulia, lakini nikuambie tu usiache kufuatilia RF Media kwa ajili ya kuweza kujua mambo mengi zaidi. Nikukumbushe kwamba kesho raundi ya pili ya NBC Premier League inarejea kati ya KMC dhidi ya Coastal Union. Tuendelee kufuatana nasi hapa, lakini usiache kusubscribe, kushare na kucomment, lakini pia kulike RF Media. Mimi naitwa Tina Sports Lady.